Mheshimiwa Spika, msimu huu vilabu vyetu vilivyokuwa vinatuwakilisha kwenye mashindano ya vilabu vya klabu bingwa na kombe la shirikisho barani Afrika havikufanya vizuri. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio wawakilishi pekee walikuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia iliondolewa na klabu bingwa ya Pyramid ya Misri kwa jumla mabao 5-1.
Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Unajua hapa hatujamsikia Mheshimiwa Waziri Mkuu. Tusikilizane. Maana kina wabunge mnapiga piga kelele, kina Mwigulu Nchemba, Mkuchika hamsikilizi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu tuwekee vizuri hili jambo.
Mheshimiwa Spika, naomba nirudie tena. Young African, timu ya wananchi ambayo ndio pekee walikuwa ndio wawakilishi pekee waliokuwa wamesalia katika michuano hiyo, nayo pia imeondolewa na klabu ya Pyramid ya Misri. Imeondolewa kwa ujumla ya mabao 5-1. Nitumie fursa hii kuviasa vilabu vyetu kuacha kutafuta visingizio vya kutofanya vizuri, ikiwemo na kuwafukuza walimu wake. Badala yake vijipange vizuri na kujifunza kutokana na kutofanya vizuri. Mheshimiwa Spika, napenda pia nitumie nafasi hii sana kuipongeza kwa dhati uongozi wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa usimamizi mzuri na mafanikio kadhaa yaliyojitokeza kwa timu za taifa, na nitoe rai kwa shirikisho hilo liimarishe miundombinu na mikakati ya kukuza vipaji hususani ya vijana katika tasnia ya soka. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana kijana wetu Mbwana Samatta kwa kuiwakilisha nchi yetu vizuri kabisa kwa kuonyesha uwezo wake wa kufunga magoli katika michuano mbalimbali huko kwenye vilabu vya Ulaya. Jambo hili kwetu wa Tanzania ni jambo lenye heshima na lazima tumwenzi kijana wetu Mbwana Samatta.